Waso, alafu kazi inaisha. Alafu watoto wetu wanahangaika, hawana ajira, na sisi tume-export ajira ya vijana wetu inafanywa na vijana wa dunia ingine. Na ndio nimesema kwa hii budget, wale watu wanataka kulete meza na kitanda na viti kutoka huko Ulaya, tutawalipisha ushuru ndio tupate pesa ya kuajiri vijana wetu hao wa Kenya. Sijui kama tunaelewana watu wa Kanairo. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee kununua kitanda ati na kiti kutoka Ulaya? Kwani sisi tumerogwa ama ni nini? So, na ndio mnaona hawa watu wanapinga hii finance bill kwa sababu wengine wao ni wale wana import hizi vitu kutoka huko, hawataki vijana wa Kenya wapate ajira. Na mimi ninawaambia, mimi niko na nyinyi bampa to bampa, kwa sababu hamuwezi. You cannot disenfranchise the children of Kenya, the young people of Kenya. They deserve the jobs that we are looking for. Hata simiti ambayo tunaweza kutengeneza hapa, tuko na lime, tuko na vifaa yote ya kutengeneza simiti. Tunaenda kuleta simiti kutoka wapi? Alafu factory yetu inafunga, vijana wetu wanaenda nyumbani. Mimi nimesema mambo ya simiti ya kutoka nje hapana. Tutengeneze simiti hapa, vijana wetu wapate ajira, tuendelee mbele. Maneno ya hii vitu ingine kidogo kidogo tutengenezee hapa. Hata chuma tunaweza kuchoma mchanga yetu hapa ikakuwa chuma. Inaendelea saa hii. We have the largest manufacturing capacities for steel in Kenya, and we should promote our own steel industries so that we can create jobs locally, create value locally, create wealth in Kenya, and be able to move forward as a nation. Nchi ya Kenya imekwama siku nyingi kwa sababu ya uongozi ambao haufikirii ni vipi tunaweza kwenda mbele pamoja. And we have not been able to make the difficult decisions to unlock the potential of Kenya because of a few people who want to threaten everybody. Mimi nataka niwaambie watakutana na mimi this time.